Waislamu tubadilike. Mimi nakuelezeni ukweli, samahani sana, mtaniwia lazi, ni mwezi wa Ramadhani, lazima tuelezane ukweli. Tubadilike, tupunguze malalamiko, tufanye vitendo. Tumekuwa tunawalaumu hata wasomi Waislamu wenzetu waliosoma. Oh, fulani asaidie Waislamu, asaidie Waislamu, nyinyi mlimsaidia kumsomesha. Asaidie, mlimsaidia, mliwekeza kwake. Makanisa yanawekeza kwa vijana wengi kwenye elimu. Sisemi kwa kuwadhalilisha Waislamu wenzangu tumefunga, lakini naeleza ukweli. Mimi najua kuna mifuko ya elimu iko makanisani, watu wanafanya sadaka kila siku, sadaka karibuni tatu mpaka nne makanisani, kwamba hii ni sadaka ya shukrani, hii ni mfuko wa elimu, huu ni mfuko wa hiki, na Wakristo wanatoa bila ubishi, wanajua tunawekeza kwenye kizazi chetu. Sasa sisi tukasema tuje na mwarobaini shilingi 2,000 tu, na hili jambo kama ulikuwa unataka lifanye shehe wako ndio hana uwezo kulifanya. Mimi Mwaipopo Mungu kanipa uwezo kulifanya. Tupunguze na yale mambo ya kulazimisha shehe wako afanye, shehe wako anaweza kuwa na uwezo wa kufundisha watoto Qur'an, nao ni dini. Mshukuru kwa kufanya hilo. Shehe wako anaweza kuwa na uwezo wa kufanya darasa tu msikitini ya kusema, nao Mungu kamjalia ni heri. Mimi ukinifanya nifanye darasa msikitini siwezi. Kwa hiyo dini, kila mmoja anaangalia kile anachoweza kukifanya kwa ajili ya Mungu.